Anakuweka, unakuja kwa contract yako na kuna hadi nyoka unawekwa uoshe
Hey,
Nyoka tena? Can you be serious for one?
na unampea,
like a snake, this animal snake.
na si snake ndogo, ni ile kakubwa
Okay, ati unafanya?
I bite me.
ni bite, na wanataka pia ucheze naye, unaiweka kwa shingo ukiibeba.
Ngoja kwanza. Ngoja ngoja nikuulize.
Is it really snake ama ni something devil? What is it? Is it
Sijui ni mimi nikiona naiona kama nyoka, sasa siwezi jua ni nini.
Afande, you can unaweza use hii nini support na hii.
No, this lady ananishtua. How can you go unaanza kuosha nyoka?
Si umekuja kufanya kazi na huwezi kataa juu ukikataa huko, ukikataa kazi wanakurusha hadi na nini.
Na ukikataa
So unaona tu unaweza wekwa huko juu na urushwe kutoka ghorofa ya juu uangushe chini.
nakurusha na nini?
Vijana wakubwa fika huko napata kama si hawana bibi au watoto
Ehe.
Mandugu.
wake wanalala na huyo mtu mmoja. Boss anakukosa analala na wewe, anakutia mimba.
Lakini Hey, yeah,
Akisha kukutia mimba tena wanakugonga hiyo mimba ifanye aje
Itoke.
itoke.
itoke. Na unapata mostly ladies of Kenya, madam akigundua anakugonga anakumaliza, ama huyu boss anakuthreaten, ukisema ni mimi nakuua.
Mm, mm,
Na madam pia atakuuliza ulikuja hapa kama umeenda medical, nikakupeleka medical haukuwa na nini na ball.
Mhm.
Hii ball imetoka wapi?
yeah.
Itakulazimisha useme mwenye amekupea ball.
Yeah.
Ukishasema tu hivi sasa, amewahi nipiga but alinirushia.
Huyo mwanamke aliwahi kupiga and is the husband aware
Yeah,
but he cannot do anything.
nothing you can do.
Uko na all documents.
200, yeah, nilitoa 250 na hiyo 250 tuliuza shamba ili nikuje ni change life yetu, but kufika huko nikapata kama haiendi vizuri.
Uh-huh. Yes. Na hii pesa uliwalipa na bank, uliwalipa na cash, uliwalipa na cash?
Cash.
Yeah. Just give us the location. Tupe tu location pia.
The office.
Urgent. Yeah. The office. Tosha. Alafu tutajaribu means zote za kiserikali.
Yeah. Tell us what kind of assistance do you want us to give you? Because
Mi nashukuru vile mmenisaidia.
yes.
Ya pili nataka tu msaidie wenzetu wenye wako Gulf, wenye wanateseka huko Gulf.
Uh-huh.
Kuna hadi wenye wanateseka wenye wamekana waezi rudi huku, lakini nini yake ilishafanya nini, contract isha ya
Uh-huh. Ishaisha. I wanted us before we go get to the canteen, but this lady is supposed to explain to us what is happening because I'm still in disbelief.
Mhm. In fact hata mimi bado nimeshangaa, hata in fact sister, unaelewa Kiswahili?
yeah.
Nataka uongee kwa Kiswahili, uongee kwa Kiswahili at least ndio tujue tunaenda kuhandle issue gani na gani na gani.
Hebu tueleze ni exactly
Exactly. Kama hii issue ya pesa, issue ya mateso ndio tunataka sana
hii mateso ni kama gani? Unajua mimi sijaelewa ni kazi gani walikwambia ufanye ambao au kuwa
sababu it's like walikuwa wanakuwekea acid, wanakumixia mafuta yenye haifai, unajipaka vitu kama hizo, unaona?
mbona uso umeharibika?
So ama mpaka tukupeleka hospitali.
Ni sunburn
Sunburn. Kwani huko kuna jua namna gani?
sana nachoma.
Inasoma, inachoma. What about ni kazi gani hii ambayo uliambiwa ufanye yenye huko unafaa kufanya? Because hapo ndio sijapata hiyo picha.
Zile kazi zilikuwa pengine ulikuwa umeambiwa ni kuosha nyumba, alafu unakuta pia zingine ziko
Unawekwa, unapata mtu anakuweka, unakuja kwa contract yako na kuna hadi nyoka unawekwa uoshe
hey,
Nyoka tena? Can you be serious for one?
na unampea,
like a snake, this animal snake.
na si snake ndogo, ni ile kakubwa
Okay, ati unafanya?
I bite me.
ni bite, na wanataka pia ucheze naye, unaiweka kwa shingo ukiibeba.
Ngoja kwanza, ngoja ngoja nikuulize.
Is it really snake ama ni something devil? What is it? Is it
Sijui ni mimi nikiona naiona kama nyoka, sasa siwezi jua ni nini.
Afande, you can unaweza use hii nini support na hii.
No, this lady ananishtua. How can you go unaanza kuosha nyoka?
Si umekuja kufanya kazi na huwezi kataa juu ukikataa huko, ukikataa kazi wanakurusha hadi na nini.
Na ukikataa
So unaona tu unaweza wekwa huko juu na urushwe kutoka ghorofa ya juu uangushe chini.
nakurusha na nini? Ehe.
After all nothing will happen.
Alafu akisha kukuangusha watasema ni wewe ulijiua mwenyewe. So unajua Mtu akikuthreaten hawezi kukuthreaten leo na kesho na kila siku. Sasa unapata kama unaogopa, unakuwa na hiyo uoga, wacha tu nifanye nitengeneze maisha yangu heri nirudi Kenya kuwa salama.
Alafu ngoja kwanza nikuulize sister. Kwa mfano sasa huyu mtu umeenda umeosha manyumba, umefanya umevolunteer kabisa, umetii. Alafu unaambiwa osha nyoka. And then you cannot even talk to your agent.
Agent ni wenye hata nikimpigia atashika, na ukimwelezea kesho, ukimpigia unapata kikublock simu yake iendi.
The agent now.
Eh,
Now, my question is, na huyu agent ulimueleza mara kama ngapi ndio akublock?
sasa
Labda ulimuelezea everything that you're going through.
nilikuwa na mcall first, nikimcall akaniambia ningoje mwezi 3 nione venye atanifanya.
3 months that you are suffering.
3 months waiting.
Eh, nikakaa hiyo 3 months nikateseka,
3 months officer.
Agent.
nikampigia akakataa kushika tena, nikimcall tena akanipata sasa simu yake haiendi through.
Amesha kublock. What about huyu agent wewe ndiye alipeleka
Ni mwanamke ama ni mwanaume?
Ni mwanaume.
na huyu agent alikupeleka peke yako ama mlikuwa wengi?
Tulikuwa wengi, watu wenye alipeleka ni wengi, si mimi peke yangu.
Oh, what about the rest complaining like you, ama you are the only person who is complaining?
Yeah.
Sijui juu maybe wana complain kwa agent na mimi sina namba yao, we can't communicate.
You did not reach out to any of them.
Yeah.
Oh, like venye wewe ulikuwa unapata mateso, hakunako wenye ulikuwa umepata mahali pia wanapata mateso hata kwa wao ukishindwa kusaidika.
Kuna wenye wanapata mateso lakini hatuwezi saidiana. Unapatana mkikutana hata kwa TikTok, story yenye mwenzako atakwambia na yako inakuwa ya emotional. Yeah. Unapata hata kama mwenzako anakuelezea yake unalia kuzidi yako.
Kama mwingine anasema ati unaosha kidonda.
Kuna watu wengi wanateseka. Unaosha kidonda ya mtu mwenye imeoza, unabeba mgonjwa mwenye haukusign kubeba mgonjwa. Ukifika pahali unapata mwenye amegonjeka hadi hawezi tembea, wewe ndio unambeba kama mtoto, unamlisha, unamwekea madiapers,
Mtu mkubwa.
mtu mkubwa. So unapata kama ni kazi ngumu, unapata ni wewe unakaa na yeye, ni wewe ndio utampanguzia mapua, mdomo ikitiririka ma nini, wewe ndio unamlisha, na hiyo kazi haikukutoa Kenya, contract haikuandika hiyo.
Hawa watoto wanatoka Kenya wanaenda kutesekea huko juu bro.
What? Okay, was it
Afande, hii tunaweza saidiaje kama vitu kama hivi?
first of all, was it your first time to go to Middle East, or maybe you've ever been there, you've been there before?
Yeah, no, first time.
Now you have already cast that area.
Yeah,
So, Mr. Officer, I think you have your agent's details.
yeah, I have.
You have got every detail about concerning your agent.
Yeah,
So, Mr. Officer, I think concerning your mateso,
Yes. Details za agent ni kama gani?
so we have got the right name,
contact.
I know kama huyo alikuwa na, there's nothing like this name. Maybe phone number yenye alikuwa anamreach nayo.
phone number, the names.
Maybe,
So you cannot work, like for example, I'm working with Mr. Omala.
yeah.
I'm working with you because I know you. I'm obeying my seniors because I know them. I cannot give me orders. Yes, I do not know you.
Now this agent, kando na namba ya simu,
Do you have any other details concerning you?
maybe location kama unajua alafu their location.
The name, the three names, the location pia?
Maybe unaweza kuwa unajua mahali mlienda kwa sababu
Najua penye.
Office yake, you know the office where it's located?
I think that one will work.
Yeah,
Afande, tunaweza fanya hivi.
This agent, man ama ni mwanamke?
man,
Zamani.
Afande, tunaweza fanya hivi. Ndio tushike hii agent mzuri, tunaweza tusimwambie mambo ya Sandra. Tumwambie kuna like there's another ladies wanataka kuconnectiwa.
Okay, huyu agent ana deal na ladies ama na deal na men?
All.
All. So in that manner, we can look for someone who can play that tactic.
We can rearrange wenye wanataka kuenda so that wampatie kwa hiyo namba.
Huh?
Possibly atakaa.
How much money did you pay?
So, yeah,
Kuna kitu mtu anatoanga kweli?
Obvious.
unatoa kutengeneza lazima utoe.
Ai,
Sasa mi like me nilitoa 200, yeah, nilitoa 250 na hiyo 250 tuliuza shamba
like you, uko na all documents.
Yes.
ili nikuje ni change life yetu, but kufika huko nikapata kama haiendi vizuri.
Officer, you're crying. What? What? Okay. You have always been telling me to be strong. You're not even. You're not. You're now not strong.
Yes, sir.
Mambo, imagine somebody selling a shamba ndio uende uanze kuosha nyoka majuu in the name of majuu. What is that? Hawa watu hawana huruma.
Yeah.
Alafu then you unapea mtoto wenyewe alafu salary bado unakwamia. Eh?
Inaniuma ali
Ama wanalipanga agent.
Okay.
Wanatubai, unajua inasemekana like ukikuja huko kama wanataka wafanyikazi lazima wanunue, wanakununua
Yes.
Yes.
kwa agent.
Yes.
Sasa ni wanalipa agent first before you travel.
Okay. Is it not human trafficking?
What kind of business? That's human trafficking.
Is it not something related to human trafficking? Because that's something related to human trafficking
That's trafficking kwa sababu kama naweza kukupeana majuu uende ufanye in the name of money nilipwe, and then hiyo kazi yenye nimekupeana uende ufanye hiyo, unaenda kuteswa, wengine wanalia,
in the name of money. Unaenda kuteswa. Don't cry, madam, eh? Be strong.
others are being claimed that wanafanyiwa hiyo nini, sexual harassment.
Sexual harassment. You are lucky. Madam, you are lucky. If they did not go to that extent of kufanyia sexual harassment, you must be one lucky woman. First of all, thank God that you are in Kenya, like uko,
Unajua si sexual harassment ya mwanadamu kwa mwanadamu, they can even give you an animal
yes.
Na kuna madem wenye wanalala hadi na umbwa.
Be for real. There are ladies wenye na mbwa.
Kuna wenye wanalala na umbwa na kuna unapata umeingia kwa nyumba yenye kuna vijana wakubwa.
and not their wish.
Fika huko napata kama si hawana bibi, baba yake analala na wewe, mama yake na au watoto wake wanalala na huyo mtu mmoja.
Mandugu.
But mimi nashukuru Mungu sikupitia hiyo. Mimi mateso za kawaida za
Tulipitia ni mateso ya kawaida tu ya mshahara, kuthreaten. Huyo mwanamke aliwahi kupiga.
sasa amewahi nipiga but si ile ya nini, alinirushia.
And is the husband aware?
Yeah,
But they cannot do anything.
nothing you can do.
So ulikuwa unataka tufanye aje kwa sababu now you are back in Kenya.
Tell us what kind of assistance do you want us to give you? Because
Mi nashukuru vile mmenisaidia.
yes.
Ya pili nataka tu msaidie wenzetu wenye wako Gulf, wenye wanateseka huko Gulf. Kuna hadi wenye wanateseka wenye wamekana waezi rudi huku, lakini nini yake ilishafanya nini, contract isha yeah.
Ishaisha na wanateseka.
Kuna bado wengine wamestuck.
So unafanyishwa kazi changu bu.
Yeah. Yeah, unafanya kazi huwezi rudi, lakini time yako ya kurudi ishafika. Alafu ukipata ukinini ukikazia urudi, ndio unapata wakikupiga uuliwe huko, then wanasema wamekupata ukijinyonga.
Officer, give me that phone, eh? Give me that phone. Yes. Yes. So here, officer, I think we have to deal with the agent first. And that's how we can begin our investigation. That's now where we can begin with our investigation. That's the one way.
We want to see on which we can arrest the agent.
The agent. Can I ask you something? You have got a picture of a paper where they claim that you signed the contract paper.
Yeah,
You have got a picture.
yeah,
Is it in Arabic or in English?
Arabic.
In Arabic.
Yeah.
Sio hiyo si ni ukora.
You can hear it.
Hiyo ni ukora pande. How can you sign something that you don't understand? If you read, you don't understand. Nobody's interpreting that language to you.
Officer driver, they are saying, officer driver, this woman is saying, can I talk to this one? Yes, sir. Yes. Okay. Can you just achana na yeye basi kama ashiki simu, achana na yeye basi.
Sasa, how are you feeling, sir?
What about when you text? What about when you text?
Saa hizi nimefika Kenya.
Okay, sawa.
Me, I used to think hiyo mambo ni uongo.
Rudini kama hayuko, rudini kama muoni.
Hakuna juu hata watu wa home sija communicate nao, juu naogopa like, nitawapea hata pressure.
Okay.
Yeah.
Wakisikia vile umekuwa huko umerudi
So last time uliongea na wao ukawaambia venye unaendelea huko ilikuwa like how long?
umekawia.
Wazazi. Like another thing, I did not understand. Uliponyoka aje kama watu wanakukazia hivi? Waliponyoka aje hivi? Okay, waliingia waliadhere aje to whatever you were telling them? Kama walibow aje down to the pressure ndio wakakuachilia kama wanakazia.
Si vile nilikupigia simu tukaongea na wewe, then kama Tuliwapigia simu ndio wakakubali, sasa wananilipia ndege ya kunirudisha.
Eh. Yes.
Kwa hivyo hiyo simu ilisaidia.
Unajua,
Wanaogopa Kenya.
I introduced myself like I'm Mr. So and so, working in this department. So immediately I said that, I think it's now when they go down to the pressure.
Sasa nilikuwa nauliza sister ana feel aje vile amefika Kenya.
Nimefika. Nasikia poa tu nimefika, yaani hata nilale kwa mtaro lakini nikiwa salama.
Yes, back to your statement.
So, madam,
I think hawa watu wenye wako kuna watu wanataka kwenda sana majuu. Wanasikia tu passport agent wanataka kwenda majuu. This lady can tell them something. Eh?
even yesterday I was talking to a friend of mine. I used to be in the same school with when I was in high school.
Yeah.
This guy was telling me the other day he had already processed his everything to go to Saudi Arabia for security job. And then one of his uncles, who is a military officer, told him that don't dare, don't dare.
Yeah. Then,
And then akasikiza.
Kuna Mkenya mwenye aligongwa vibaya kwa security. Walimuaccuse na not even a security, alikuwa driver.
Yes.
So vile alikuwa na drive huyu mama kila siku, bwana akaanza kumuaccuse ati anadate bibi yake. Sasa walikuwa wanamtorture, sijui kama mmewahi kutana na hiyo, wakimfanyia torture hadi
Yes.
bado.
akakatwa hizi ziligongwa zikakatwa, ili aseme tu alikuwa anadate huyo mama, na alikana kabisa.
Eh, yaani aseme uongo akubali uongo.
Eh, na hakukubali hizi zote, alirudishwa kama hana mwili juu ya hiyo torture,
Walimkata mikono. No.
alitesekwa.
Bado umeona hiyo kweli?
Yeah, I'm first time hearing that now. But if
Na kuna hadi madem zenye boss anakukosa analala na wewe, anakutia mimba, akisha kukutia mimba tena wanakugonga hiyo mimba ifanye aje
Ai, yeah.
it's okay.
Itoke.
itoke. Na unapata mostly ladies of Kenya wanakufa huko juu, unapata wakikufa huko juu juu ya hizo sana, juu mtu amepata mimba, madam akigundua anakugonga anakumaliza, ama huyu boss anakuthreaten, ukisema ni mimi nakuua. Na madam pia atakuuliza ulikuja hapa kama umeenda medical, nikakupeleka medical haukuwa na nini na ball, hii ball imetoka wapi?
Yeah.
Itakulazimisha useme mwenye amekupea ball.
Yeah.
Ukishasema tu hivi, unasikianga msichana wa Kenya aliuliwa.
Oh. So wewe ni Sandra Atieno ama Sandra nani?
Mimi ni Sandra Atieno.
Sandra Atieno, you're coming from Kisumu Dala.
Oh.
Yeah.
Kisumu Dala. So,
So welcome kwa Kenya.
and we are sorry for that, eh?
We are very much sorry. Mimi the Afisa Mailu tutajituma on how we can just give us the location.
Yes, sir.
Tupe tu location pia agent.
The office.
Yeah. The office tosha. Alafu tutajaribu means zote za kiserikali.
Yeah. So, oh, driver officer, I hope you are with us, eh? Yeah, she's saying that in fact some ladies wakitoka hapa na hawana mimba, ikihappen wawekwe mimba na the male bosses. Sasa ikihappen the woman boss, lady boss akijua, you be killed, you be killed.
Yeah. You pick it.
So imagine of that, my friend, very much stressful, dangerous. So we are going to take to record a statement, then from there, show you where to take your, we have the canteen there.
Yeah.
You go straight forward, straight, record a statement.
Let us go ahead to the statement. Then after statement, I think akishakula aende pia medical checkup because she might think that we cannot take the report from her without us doing the investigation.
Yeah, yeah, ukishakula una medical checkup. Yeah,
So hizo allegation zote after amekula, let her aende medication, kila kitu ipimwe tujue we have her back well, and I think tuta give this report.
yeah, yeah. He's wise, he's good health wise, you only want to know that. She's good health wise, eh?
Yeah.
That's more most important thing. The other thing is we want to see whether how we can have that agent in custody. That's the first step.
I That agent and the colleagues.
Yes, the agent has junior staff, eh?
How much agent afanyangi peke mtu mmoja? No. Hawafanyangi mtu mmoja. That is what I know.
I'm really in disbelief. You know, by the time she was talking to me,
Can you remember jina ya agent?
You know the name of the agent? Okay, it's not good to mention the name of the agent here. Yeah, let us begin probe.
No, it's best she remember the name.
Yeah.
Then we can be specific hata tukienda kwa location on how we
Na hii pesa uliwalipa na bank, uliwalipa na Cash?
Cash.
Ah, uliwalipa na cash?
Hawatakangi mambo ya nini? Evidence.
Ulipea mtu 200,000, 200, 250,000 ya shamba. Somebody is not even ya shamba kabisa.
250.
And hiyo pesa inafanya unaenda unakosewa, unafanya kazi unaacha pesa yako huko 1.2 million. That's inhuman.
Mtoto alikuwa anafikiria when will I be, nitarudi lini kwa Kenya?
So, officer, I think the thing is, officer, ingia kwa gate hapa bwana. Ingia kwa gate hapa, tunaona kama tunapea huyu msichana assistant ya kutosha. Tunataka record your statement, go to the canteen.